Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulikuletea update kuhusiana na issue ya NUHU MZIWANDA, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao ameshafanya vizuri kwa muda mrefu huko zamani, lakini sasa hivi alikuwa amepotea, ila amerudi tena kwenye game na hivi karibuni bwana ameachia kazi mpya. Umeona bwana eh? Na kazi yenyewe bwana, wakati anataka kuipromote alikuwa anawasihi watu waende wakasubscribe katika channel yake ya YouTube, jambo ambalo video ambayo ilikuwa imemuonyesha NUHU MZIWANDA akiwa na promote channel yake ya YouTube kwa ajili ya yeye kuanza kurelease kazi. Video ile bwana ilienda viral, na sababu ya ile video kwenda viral, watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba Nuhu amepungua, yuko na afya yake imeyumba, na wengi wakiwa wanadai kwamba alikuwa anatumia pombe kali kupitiliza, wengine wakisema kwamba anatumia madawa, kitu ambacho Nuhu akaja akakanusha hizo tetesi kwamba si za kweli. Lakini baada ya hayo yote, at the end of the day, ni kwamba Nuhu bwana, kuna hii video nyingine ambayo imekuja kumake headline ambayo tumekutana nayo huko mtandaoni, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Nitakusomea comments za baadhi ya watu kuhusiana na video hiyo. Ni kwamba Nuhu tayari ameshaanza anakaribia ku release kwa sababu tayari ameisha posti mpaka kionjo cha wimbo wake ambao unakuja hivi karibuni, na humo ndani amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kitu ambacho anatamani kufanya. Amezungumzia kuhusiana na changamoto ambazo amezipitia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata ile issue ambayo ilitrend kwamba alimuombaga collab Diamond na akawatuma wasanii, akatuma mashabiki waende wakamtagi Diamond kwa ajili ya yeye kupata naye collab, jambo ambalo Baba Levo hakupendezwa nalo, akasema kwamba ile sio njia sahihi, ilibidi aende ofisini kwa Diamond azungumze, wapange mkakati, amueleze anachotaka kukifanya na sio kuwaomba na sio kuomba mashabiki waende wakamtagi Diamond na vitu vingine kama hivyo, kwamba ile haikuwa njia sahihi ya yeye kupata kolabo na Diamond kwa mujibu wa Baba Levo. So humu ndani katika hiki kionjo cha huu wimbo pia Nuhu amezungumzia hilo swala kiundani na mambo mengine mengi. So nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo tumekutana nazo baada ya NUHU MZIWANDA kuvujisha hicho kionjo cha wimbo wake ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni. Naam, kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja kuna page hapa ameandika kwamba haya sasa Nuhu kaingia studio, msanii wa Bongo Flava NUHU MZIWANDA amechapisha video akiwa yuko studio kwa ajili ya kuandaa na kutoa ngoma yake mpya. Wadau hapa amekuja kuweka maoni yako. Kuna mtu anasema bwana, kikweli kilichomkondesha nini? Mbona mimi nina shida na sijawahi kuisha kiasi hicho. Kwa mtu anasema bwana, siaende tu kwa shishi akale hata chakula kwani atamnyima. Kwa mtu anasema bwana, wauni na kaza kudadadeki, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, na yeye pia okay, kuna mtu anasema kwamba bwana, huu ni uvivu tu wa kuchangia nguo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, inshallah atakuwa sawa bro. Kuna mtu mwingine anasema bwana, da bwana dogo msaidieni huyu basi aje tu hata tupige kolabo bure. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, huyu kila nikimkuta nikiona video zake mpaka naogopa. Kuna mtu anasema bwana, kujichoresha tu huyu mshikaji. So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.